Asifiwe. Kwa sababu hizo vitu vingine. Kwa hivyo ndipo anatuambia hapa tusamee wadeni zetu. Kwa hivyo nataka uangalie hao wadeni ambapo wewe uko na wao ni wangapi. Nataka uanze kutubu kwa niaba yao na uweze kuwasamea na uweze kuona vile Mungu anaenda kukupatia nafasi nyingine. Wakati tunapoingia katika maombi, uone kibali ambapo Mungu anaenda kuachilia mbele zako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuende ya mwisho hapo.
Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Kwa hivyo ni wakati mwingine ambia tu Mungu asikutie katika majaribuni.
Okoe.
Licha hata kama atawacha uingie katika majaribu, lakini akuokoe kutoka katika hiyo maovu, akusimamishe tena.
Amen. Tuokoe.
Kuna mambo mengi inafanyika kwa wanadamu, lakini wewe kuwa mwaminifu, ambie Mungu, nimepitia haya na nimeshida hizi, lakini naomba usinitie katika haya majaribu, nataka uniokoe. Kwa hivyo nataka tu usimame mahali ambapo uko, ili tujue kwamba wakati tunapo address Mungu wetu ambapo ni mpendwa wetu, tuweze kuona Mungu anataka tuweze kufanya nini. Mwambie tu Mungu, niko mahali hapa na nataka ukazungumza na mimi, ili wakati ninapokuwa katika majaribu, nataka uniondoe ndani ukaweze kunisimamisha. Enda tu mbele za Bwana ukaambie Mungu, niko mahali hapa, nataka ukanisaidie. Anza kuaddress Mungu wako, ukaambie Mungu, niko hapa sasa, nataka ukatende na mimi, niko hapa, nataka ukaseme na mimi. Katika jioni ya leo tunajua kuna mambo ambapo yanakuwa kinyume.